Licha ya usiri mkubwa ambao yuko nao Diamond Platnumz kwa muda mrefu kuhusu mali zake kadhaa, na pia Diamond Platnumz amekuwa na sifa nyingine ambayo watu wengi huwa wanaamini mtu mzima huwa hafanyi jambo bila kulionyesha, huwa anafanya siri sana, lakini hii nahisi itakushangaza kidogo leo baada ya mimi kuamua kukusogezea hapo ambapo wewe upo, kwa sababu anafahamika kama ni jamaa ambaye ana sifa nyingi sana kwenye mali zake, lakini hili la leo huenda kwako likawa geni, mtazamaji wa Gospel Unlock. Popote ambapo unaitizama Gospel Unlock, unayo nafasi ya kusubscribe, lakini pia unaruhusiwa kucomment chochote ambacho unakiona ni bora kwako, ili mradi sisi tuweze kukifanyia kazi. Lakini pia wale ndugu zangu wazee wa kulike, lakini pia tuna share info zetu ili mradi jirani yako pia aweze kuwa wa kwanza kufahamu nini kinaendelea ulimwenguni, au vipi bwana? Sasa hivi ninayo stori kali ambayo inamhusu Diamond Platnumz na mjengo wake ambao kiukweli watu wengi mlikuwa hamfahamu. Kama maeneo ya Sinza sehemu fulani hivi, ukikatiza hapa utakutana na mjengo ambao anaumiliki Diamond Platnumz, lakini imekuwa ni kwa siri kidogo muda mrefu, watu wengi wamekuwa hawafahamu kwamba Diamond Platnumz ana mjengo hapo Sinza ambao anaumiliki, lakini anayeusimamia ni mama yake mzazi. Na si hii tu, unaambiwa mpaka sasa hivi mtu mzima ana nyumba takribani 126 hapa Dar es Salaam, kitu ambacho si cha kitoto mtazamaji, yani 126 nyumba za kuishi ambazo Diamond Platnumz amezinunua mpaka sasa hivi. Lakini pia nitakukumbusha tu kwamba kama una kumbukumbu nzuri, Diamond Platnumz alifunguka kwamba kuna muda ambao mama yake alimwambia anajisikia kuhamia maeneo ya Masaki, so alikuwa anamtafutia nyumba pale bi mkubwa aweze kuishi, na alikuwa ashaipata nadhani. So bi mkubwa nadhani atakuwa na mjengo mwingine pale Masaki sasa hivi ambao huwa anakwenda pia kutulia pale. So ufahamu pia kwamba Diamond Platnumz ana siri na vitu vyake, muda mwingine huwa haweki mambo hadharani kivile ambavyo sisi tunafahamu. Mtu mzima pia huwa ana siri. Hii ni nyumba pia ambayo alinunua muda mrefu na watu wengi wamekuwa hawafahamu, lakini sisi kama Gospel Unlock tumeona tukusogezee hii nyumba hapa uweze kuifahamu pia. Kama utagumiana nayo maeneo ya Sinza hapo, basi ujue kwamba ni moja kati ya mali ambazo anazimiliki Diamond Platnumz. Lengo la sisi ama Diamond Platnumz kukufahamisha kwamba ni mjengo wake pia hapa Sinza, si kujidai ama kumuonyesha mwamba kwamba ana vitu vingi sana, lakini pia ni kukumotivate wewe ambaye unatamani leo ama kesho ufanye music. So ujue kwamba muziki ni biashara kubwa, unalipa kiasi gani, lakini pia ndio maana wasanii ambao wanabidii na wanajituma wanamiliki vitu vikubwa kama hivi, na mafanikio yanakuwa makubwa kama ambayo anayo mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hivi ni moja kati ya wasanii wenye pesa mingi sana, lakini pia moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz ni mafanikio makubwa ambayo wanazidi kuyapata. Pia tumekusogezea clip ambayo inaonyesha biashara ya dada yake ambaye ni Esma Khan, jinsi ambavyo imezidi kuwa kubwa. Moja kati ya duka ambalo limeenda sana. Kama utapata bahati ya kuingia jijini Dar es Salaam, basi ukienda maeneo nafikiri ya Afrika sana, Sinza, utakutana na mzigo wa maduka kubwa ambalo linajulikana kama Esma, na mtaa umekuwa mkubwa sasa hivi, unaambiwa kwa Esma tu basi unatoboa. So moja kati ya mafanikio makubwa ambayo wameyapata ndugu zetu kutokea WCB, lakini pia familia ya Mama Dangote ni kupata kichwa kama Diamond Platnumz, kijana mmoja ambaye amebadilisha maisha ya wengi kwenye familia ya Mama Dangote. So sasa hivi pia wema ama mapenzi ambayo ameonyesha makubwa Diamond Platnumz ni kutupostia biashara kubwa ya dadake Esma Khan ambaye kwa sasa anajiweza vizuri tu na ana biashara zake na zinaenda vizuri sana. So hii pia ni moja kati ya kukumotivate wewe mwanamke ambaye unatamani pia kufikia malengo makubwa. Esma Khan licha ya kuwa dada ama ndugu wa superstar mkubwa kama Diamond Platnumz, lakini amejiwekeza kwenye biashara zake, hajabweteka na maisha yake mengine yanaenda poa sana. So Diamond Platnumz pamoja na yote ambayo anayafanya, lakini pia ameinvest vizuri sana kwenye mijengo na vitu vingine kibao. Kwa maana hiyo basi tukubali tu kwamba ile kauli ambayo alituambia kwamba yeye kufilisika, hili swala tulisahau kabisa, kwa sababu hana huo mpango wa kufilisika, na stori za kina Mr Nice basi yeye hana mpango nazo tena, au vipi bwana?
Nafikiri kesho ni siku pia. Mimi naitwa Samba.